Haleluya. Mungu wetu hufanya vizuri siku zote. Sasa ikiwa ni hivyo, hakikisha na wewe unafanya vizuri kwa Mungu. Tuko wote. Katika hali ya kawaida ya wanadamu, tungependa Mungu afanye mazuri kwetu. Uko hapa? Naomba kila kwa hapa. Shughulika na hapa. Sawa? Acha mambo mengine. Akili yako iache mambo mengine. Siku zote watu hupenda Mungu kufanya vizuri kwenye maisha kwao, lakini wao hawafanyi vizuri kwa Mungu. Haya mambo ya kusaidia kuelewa. Kila mmoja angetamani Bwana nitendee, Mungu nifanyie hiki ama kile, is okay. But mtu huyo je, anafanya vizuri katika mambo yale Mungu amekuagiza? Je, unafanya vema? Sasa hii ni changamoto uwe nayo kwenye akili ya kwako, uizingatie katika kuchakatua kwake, ikupe majibu ya sawa kwa upande wako na ujue nini cha kufanya. Siku zote Mungu hufanya vizuri. Narudia tena, siku zote Mungu hufanya vizuri. Narudia tena, siku zote Mungu hufanya vizuri. Hata siku moja Mungu hajafanya kitu mbaya. Hajawahi kuwaza ubaya wowote. Hajawahi kuplani ubaya wowote. Aliplani mazuri, aliplani mema, aliplani mambo yenye maana, ameplani mambo yenye kuwainua watu. Na maandiko yanasema hivi mahali pengine katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, Jeremiah chapter number 29 verse number 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, anasema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Ninayowazia mimi ni mawazo mazuri, ni mawazo ya mema. Siku zote Mungu hajawahi kuwaza mabaya, ila ukiona kuna mabaya anayaachilia ni kwa sababu ya ubaya wa mwanadamu mwenyewe. Hafanyi vizuri kwa Mungu, lakini Mungu siku zote hufanya vizuri. Ndio alimweka mwanadamu kwa bustani akae vizuri, akamtengenezea kila kitu cha sawa, akampa maagizo namna ya kuweza kuishi. Alianza vizuri na akaona uzuri wa Mungu, lakini siku moja akafanya vibaya, hakufanya vizuri, akaenda kinyume na maagizo, akafanya vibaya. Mwanadamu akafanya vibaya. Kwa kule kufanya vibaya, mabaya yanaanza kumtokea kwenye maisha ya kwake.
Afukuzwa katika bustani, mabaya yanaanza kuandamana na yeye. Mungu hakupanga kufanya mabaya kwa mwanadamu, lakini mwanadamu ndiye anayeanza kufanya vibaya, halafu analia na kuona Mungu umeniacha, ama vimekaa vile, na malawama na manung'uniko ya ajabu ajabu. Unafanya vizuri